Ni sauti ya king'ora kimoja kati ya pikipiki 10 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo leo zimekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoka kwa wadau wa maendeleo ambao ni shirika la Tongba la nchini China. Akipokea msaada huo, Makonda amesema pikipiki hizo zitasaidia kuongeza kasi ya maendeleo na uwajibikaji.
Leo kama mnavyoona wanatukabidhi pikipiki 10 za trafiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Pikipiki ambazo na uhakika zitaongeza morali katika kitengo cha trafiki na hatimaye kuwafanya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wetu kuendelea kutumia fursa ambayo tunaendelea kuijenga katika mkoa wetu. Kwa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa moyo wao. Zile pikipiki moja ya BMW ambazo mnaziona zinatumika kwenye msafara wa rais, moja na fedha nyingi sana, ni gharama kubwa mno. Sasa kwa pikipiki hizi hazijafika kwenye kile kiwango, lakini ukipiga mahesabu ya chini, sio chini ya fedha milioni 400 ambazo zimetumika kwa ajili ya hizi pikipiki. Ni pesa ambazo wao wametoa kama sehemu ya kuunga mkono jitihada zetu, na naamini zitaleta tija katika kufanikisha mambo yetu yote.
Pamoja na hayo, Makonda akaonyesha wasiwasi wake kwa askari wa jeshi hilo wasiokuwa waadilifu.
Masikitiko yangu tu ni baadhi ya askari kutokuwa waaminifu, waadilifu na wanaoweza kufanya kazi yao kikamilifu. Ninazo taarifa katika mapambano yetu ya madawa ya kulevya, tuna baadhi ya askari tuliwataja kama miongoni mwa watu walikuwa wanashirikiana, na wakati huo wengine walifikiri sisi ni vichaa. Lakini juzi tu hapa wameenda kwenye hoteli moja kwa kupewa taarifa na mwananchi ambaye kwa mapenzi mema kabisa ya muhusika wa madawa ya kulevya, na walivyoingia kwenye ile hoteli wakamkamata yule muhusika, wakatoka naye nje kumpeleka kituoni, wakabadilishia njia njiani. Matokeo yake wakapewa rushwa na yule bwana akarudi kwenye hoteli akaanza kuwagasi kwenye ile hoteli. Moja, inapoteza imani ya wananchi kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi. Lakini cha pili, inaturudisha nyuma katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini la tatu, kwa mujibu wa katiba, hawatulindi na kulinda mali za raia. Wanahatarisha usalama wetu kwa kuruhusu wauza maunga waendelee kuwepo mjini.
Na hapa akatuma salamu kwa askari hao, ikiwa ni pamoja na kumwagiza kaimu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya kuhakikisha kuwa anawashughulikia askari wote wasiokuwa na uadilifu mahala pa kazi.
Namwelekeza kaimu kanda maalum, ifikapo saa 10 nipate taarifa wote wakiwa wametiwa ndani ya askari hawa, kuanzia wale waliofanya Kinondoni, wanaofanya airport na sehemu zingine zote, na washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi. Hakuna mtu atakayeendelea kutumia magwanda na sheria ya kuwa polisi kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kusimamia sheria, tupo kwa ajili ya kuwalinda wananchi na mali zao, na tupo kwa ajili ya kushughulika na wahalifu. Haiwezekani waturudishe nyuma katika mapambano ya madawa ya kulevya wao wenyewe kwa kuchukua hizo fedha na kuwafanya watu wa madawa waendelee kuua na kuangamiza taifa letu.
Peter Edson, MCL Matukio, Dar es Salaam.